Mjibu wa MCA wa Karare Joseph Leruk, ndovu huyo anayeharibu mimea ya wenyeji shambani pia ni tishio kwa maisha ya binadamu. Akizungumza na Redio Jangwani kwa njia ya simu, MCA Leruk ametaja kwamba ni jambo la kuhuzunisha mno kuona kwamba ndovu huyo anaharibu mimea na ambaye ni tegemeo katika kutatua kero la ukosefu wa chakula baada ya kaunti ya Marsabit kushuhudia kipindi kirefu cha ukame, huku akiutaka uongozi wa jimbo kuwajibikia kero hilo.
There's this marauding elephant has been roaming in the village in search of the foods within the village. The presence of these elephants have not only jeopardized the livelihood of our people, but also put lives at risk. So ningependa kuambia officers wa KWS, some farmers have already incurred losses due to destruction of their maize crops. Their maize crops were destroyed, and also this is a direct threat to food security in the area. Juzi tu tumetoka kwa kiangazi, tumekuwa na shida ya chakula. Mungu ametupea mvua, wananchi wameng'ang'ana kupanda mashamba, tumepata chakula ya kutosha, lakini sasa another shida ambayo tunaona ni this marauding elephant iko kila pahali kudestroy farm. The county commander, the county commissioner, the DCC, the governor should take note on this because destroying people's farm, this is a direct threat to food security in the area.
Vile vile Leruk amehusuta usimamizi wa KWS katika kaunti ya Marsabit kutokana na kile amekitaja kuwa ni kupuuza wakazi wa eneo la Karare kwa kutofika mapema kusaidia haswa wanapopigiwa simu kuwa mashamba yamevamiwa na ndovu huyo hatari.
Wananchi pia wakijaribu kupigia officers wa KWS, Kenya Wildlife Service, it's a big delay in the response time whenever a distress call is made to them. Kutoka Songa, kutoka Karare, kutoka Marsabit, there is a big delay. So I'm now appealing the KWS to take a necessary action to prevent those elephants from not destroying the people's farm, because there is a lot of escalation of human wildlife conflicts in the area. KWS are making the animals more important than those of human beings. Because kama sasa ni wanyama ndo wanakuja kuharibu chakula, wanafukuza watu ndani ya manyata, they are not responding. Hiyo sasa inaonyesha pia the KWS are endangering the lives of my people by making the lives of animals more important than the life of my people.
Leruk ametoa wito kwa shirika hilo kuimarisha doria katika wadi za Karare na Sagante Jaldesa ili kuhakikisha kwamba wakulima wanavuna vyakula vyao vilivyomo mashambani, akikariri kuwa wadi hizi mbili zina uwezo wa kulisha asilimia kubwa ya wanamarsabit iwapo vyakula vyao shambani havitaharibiwa na wanyamapori.
Wawe na patrol, wa reinforce, watoe hata ile pahali sahizi wako, ile pahali sahizi kasi iko kidogo kama na kama hata pahali zingine, watoe wakuje hapa wa reinforce hapa, waende pamoja na conservancy at least for this one month, 2 months, wahakikishe wananchi wamepata chakula bila tena kuharibiwa na ndovu ama na wanyama zingine. Eneo ambayo ile iko na chakula kwa hii mountain ni Karare tu na Sagante ward. Wange reinforce wale officers ambaye wako outside post, particularly this time wakuje wa reinforce. Because tukipata hii chakula bila wanyama yote kudestroy, these two wards wanaweza lisha at least a certain percentage ya Marsabit County right now. Kushinda kutegemea serikali, kushinda kuletewa relief kila wakati, wananchi wametoa chakula yao. So it is the responsibility of the KWS to keep those animals outside those farms.
Aidha, amelitaka shirika hilo kuweka ua wa umeme ili kuzuia mizozo inayojiri mara kwa mara kati ya binadamu na wanyamapori.
These people hawajaweka wanyama yao ndani ya msituni yote, zingine zinatembea tembea huko ndani, na pia hiyo fence is not complete. Imetoka Marsabit ikafika Karare, hawaja complete mpaka tena almost Songa huko Olpusu huko Songa. And my people, they are very friendly with wildlife animals. We know the benefit of the wildlife animals. We know the importance of having them.
Nikiripotia Shajara ya Redio Jangwani, jina langu ni Isaac Waihenya.